Nikikumbuka siku hiyo ya mwisho, itakuwa ni kilio na kusaga kwa meno.
Nataka kuamka eh? Kwa hiyo muda nazungumza. Unafanya nini?
Baba, itakuwa ni kilio na kusaga.
Nini unafanya Afrika? Unataka haraka nini?
O, siku hiyo ya mwisho itakuwa ni kilio kweli na kusaga.
Unataka haraka nini? Unafanya nini? Anasema tena wakati umekwisha kufika
O, siku hiyo ya ajabu itakuwa ni kilio na kusaga kwa meno.
wakati wa kufunga pumzi yetu kuingia mizani mpaka huko. Sasa unajua nini? Yule mwanamke ambaye alikuwa akiitwa mwanamke tayari nimemuua. Nini namna umemuua mbele?
Muumbaji wangu, usiniache nipate haya.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia Basi mtoto wangu nakuita umenifuta.
Kumbuka tabu na mateso yangu, uniokoe kwa rehema nisiangamie.
Umemuua. Kila kitu nilifanya mambo yote ameenda kazi nzuri.
Baba, uniokoe kwa rehema, mimi nisia.
Mimi ndio mama yako shetani alimjia. Nikwambie kitu ndio umefanyike. Hakuna kitakachoenda kwa shetani.
Shetani uniondokee, uniokoe kwa rehema kweli nisia.
Upate kuwa na wasiwasi mtoto wangu. Maisha imesambaratisha, mimi nilikuwa vile sana.
Mauti uniondokee, uniokoe kwa rehema kweli.
Kama ni mimi nipoteze muda. Kwa nini uliacha? Amekwisha kufa.
Uovu uniondokee, uniokoe kwa rehema, mimi nisiangamie.
Asante. Basi pengine useme tena. Au twende naona. Hakika ni jambo sahihi kabisa ambalo unataka kufanya. Kwa hata kama mama. Basi ngoja tuone atakapokuwa.
Nilipoamini huduma huo, nikajifanya mukamilifu, nikadharau watu wengine, ukaniacha Mungu wangu.
Wakati unayekaribia mzigo kuangamiza. Unaweza kuyatumia umekwisha kufa mpaka Jagati na mke wake wajiandae kupoteza maisha. Jagati Naona sasa Jagati atafanya. Baba yule atatenda nini?
Nitasema nini? E Baba, ukaniacha Mungu wangu, mimi nitasema.
Ni kitu ambacho shetani. Nimekwambia kitu ni kitu imepigwa na yule mtu Sasa kingine kwenye jumba zima mzima jua ghafla amekuja vitu amemuua.
Watanja kunisengenya, ukaniacha Mungu wangu, mimi nitasema.
Kwa nini vitu imejaa? Na kwa nini wazuie kuingia katika nyumba ya Anajua mwenyewe kabisa huko nyumbani.
Watanja kunitukana, ukaniacha Mungu wangu, kweli nitasema.
Kitu anaitwa shetani imekuwa pepo anaishi kitu
Watanja kunizarau, ukaniacha Mungu wangu, mimi nitasema nini?
Kitu alichopata shetani. Unaona? Mama anawalaumu kwa nini mtaka kuingia katika hilo jumba? Je, mnalijua?
Muumbaji wangu, usiniache nipate haya.
Nitaka nitazame mbeleni. Nitafute mtoto anaitwa shetani.
Kumbuka tabu na mateso yangu, uniokoe kwa rehema, mimi nisiangamie.
Habari za kuota. Watazame kule mbali na watazame. Yule pale amepotea. Nitafute kitu cha kawaida.
E Baba, uniokoe kwa rehema kweli nisia. Shetani uniondokee, uniokoe kwa rehema Baba nisia. Mauti uniondokee, uniokoe kwa rehema, mimi nisiangamie. Ole wangu, ole wangu mi, mafundisho ngapi nimekwisha pewa, uovu nao hautoweke, nalizaliwa vibaya ndani ya laana. E Baba, nalizaliwa vibaya ndani homu kizazi kya nyoka, nalizaliwa vibaya mimi ndani homu kizazi kya nyoka, nalizaliwa vibaya kweli ndani. O babangu muchawi, nalizaliwa vibaya mimi ndani. O mamangu mulevi, nalizaliwa vibaya kweli ndani ya laana. Hey, Muumbaji wangu, usiniache nipate haya. Kumbuka tabu na mateso yangu, uniokoe kwa rehema, mimi nisiangamie. E Baba, uniokoe kwa rehema, nisia mauti uniondoke, uniokoe kwa rehema, nisia uchawi uniondoke, uniokoe kwa rehema, Nisia ulozi uniondokee,